Tukiwa tumebakiza masaa machache sana kuelekea Mlimani City kwenda kuzindua albamu yetu ya Afro East kutoka kwa Harmonize Hamonenga. Harmonize ametumia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti jumbe kadhaa ambazo nimeona kuna muhimu na haja kubwa ya kukuletea wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online. Ujumbe wa kwanza hapa hivi ambao ameanza kwa kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram unasema kwamba naomba niliweke hili vizuri. Tanzania kuna Watanzania zaidi ya milioni 62. Wote ni muhimu sana kwangu, ndio wanaonifanya usiku na mchana silali kuwaridhisha. Hawa 500 ambao watahudhuria tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020 ni wachache tu kati yao, na niseme wote mna thamani sawa katika sanaa yangu. Na pia swala la kuwaposti Instagram halitenganishi wala kutofautisha uthamani kwa namna yoyote ile. Ni jinsi tu ya kuongeza makelele kwa hii siku pendwa. Hata ambao hawajapata mwaliko wote ni sawa tu, kwa sababu mimi ni kijana wenu na nafanya mziki kwa ajili yenu. Tukutane Mlimani City Afro East. Unaona? Aka hashtag Afro East, au sio? Kwamba ni ujumbe huo wa kwanza ambao ameuposti Harmonize kwa kuambia mashabiki zake kwamba wasijisikie vibaya bwana, au sio? Ya, kwa sababu kuwaposti na kutoa posti wengine ambao hawajapata mwaliko haipunguzi thamani kwa namna yoyote ile, au sio? Ujumbe wa pili amekuja kuandika kwamba taarifa kwa umma. Taarifa kwa umma. Kwa ndugu zangu walioalikwa hapa Mlimani City, tukifika tujitahidi kujizuia. Kwa ndugu zangu walioalikwa hapa Mlimani City, tukifika tujitahidi kujizuia. Kusalimiana kwa kupeana mikono. Tuchukue tahadhari kwa hili janga linaloitesa dunia, corona. Unaona? Kwamba jamani, kwa wale watu ambao mmealikwa Mlimani City, basi mkifika mjitahidi kujizuia kusalimiana kwa kupeana mikono. Mjitahidi kujizuia kwa kusalimiana kwa kupeana nini? Mikono. Anasema kwamba tujitahidi kuchukua tahadhari kwa hili janga linalotesa dunia, corona. Lakini pia pale red carpet kutakuwa na maji maalum ya kutosha tu ya kuoshea mikono yetu kabla haujaingia ndani. Anasema kwamba tuzingatie maelezo ndugu zangu. Mungu ibariki dunia, Mungu ibariki Afrika na Mungu ibariki Tanzania. Manake huu ni ujumbe ambao ni kama vile taarifa kwa umma kwamba ni kuchukua tahadhari kuhusiana na janga kubwa ambalo linaitesa dunia, janga la corona, au sio? Ya, anasema kwamba tukifika pale red carpet kutakuwa na maji, lakini pia kutakuwa na sabuni kwa ajili ya kuosha mikono yetu kabla hatujaingia ndani, kwa wale waalikwa wa pale Mlimani City kwenye uzinduzi huu wa album ya Harmonize Hamonenga, au sio? Ujumbe wa tatu ni hapa ambao unasema kwamba da, God is good. Da, God is good. Eti ndio leo taarifa kwa umma. Eti ndio leo taarifa kwa umma. Red carpet itaanza rasmi saa 1 usiku, saa 1 kamili usiku. Kutakuwa na red carpet mbili, moja nje kabisa, ya pili ndani. Anasema kwamba performances zitaanza rasmi saa 3 kamili usiku na zitamalizika saa 6 kamili usiku, ambapo ndio kutakuwa rasmi birthday yangu. Manake leo kuna birthday pia ya Harmonize, au sio? Kwa saa 6 kamili usiku pale ambapo performances zitaisha ndio itakuwa saa yake rasmi ya birthday. Anasema kwamba kuanzia hapo Afro East itakuwa live katika digital platform zote duniani. Saa 6 kamili usiku pia hapo hapo Mlimani City utaweza kujipatia kopi ya kwako kwa mfumo wa flash, na usisahau kuwa wewe ni special sana. Anasema kwamba usijali kutopata mwaliko, utatazama pia kupitia TVE Tanzania, lakini pia channel yake ya Harmonize ambayo ipo YouTube. Unaona kwamba kutakuwa na red carpet mbili, moja itakuwa nje na nyingine ndani. Anasema performances zitaanza saa 3 kamili usiku na zitaisha saa 6 kamili usiku. Anasema kwamba saa 6 kamili usiku itakuwa rasmi birthday yake, au sio? Lakini pia anasema kwamba kwa wewe ambaye utahudhuria pale, basi utapata fursa kuondoka na album yote kwa mfumo wa flash, au sio? Anasema kwamba lakini pia kwa wewe ambaye hujaalikwa usijihisi vibaya, wote mpo sawa, au sio? Ujumbe wa nne huu hapa hivi ambao unasema kwamba kwanza ameanza kwa kuposti video ambayo inaonyesha stage ambayo leo Harmonize atakuwa anaipigia show, au sio? Ya stage ambayo leo Harmonize atakuwa pale juu, namuona pale Mr. Bro, namuona pale Bob Marley, Lucky Dube, Au sio? Na mastaa wengi kadha wa kadha ambao wapo ulimwenguni na wengine ambao walishaondoka ulimwenguni lakini ni mastaa kimuziki. Harmonize pale chini akaandika kwamba hii itakuwa nusu, anasema hiyo ilikuwa ni nusu maandalizi ya jana. Anasema hiyo stage ambayo unaiona hapo ilikuwa ni nusu maandalizi ya jana. Anasema hapa nilipo na hapa ninapozungumza na wewe kila kitu kishaisha. Wageni waalikwa, shughuli yetu itaanza rasmi saa 1 kamili red carpet. Unaona, anasema red carpet, alafu performances zitaanza saa 3 kamili, na tujitahidi kwenda na muda jamani, huku tukiepusha kusalimiana kwa mikono na kunawa pale red carpet. Kutakuwa na maji na sabuni maalum. Anasema tujikinge na corona jamani, au sio? Anasema hiyo stage ambayo unaiona hapo ilikuwa ni nusu maandalizi ya jana. Anasema sasa hivi maandalizi yote, shughuli imeshakamilika. Kwa hiyo shughuli yetu hiyo ya uzinduzi itaanza saa 1 kamili. Red carpet na nini, watu kupiga piga picha na nini. Saa 3 kamili performances zitaanza na kumalizika saa 6 kamili, lakini anawakumbusha watu kwamba tujizuie na corona kwa kunawa na sabuni maalum itakuwepo pale kwenye red carpet ya kwanza ya nje kabla haujaingia ndani. Anasema la mwisho kwa wale ambao hamjapata mwaliko, basi usisite kutazama hiyo kitu kupitia TVE Tanzania pamoja na channel yake ya Harmonize kule YouTube, au sio? Ya, ni vitu kama hivyo hapo hivi ambavyo Harmonize leo ameweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Of course ni kitu ambacho ni amazing kweli kweli, kwa sababu ya inavyoonekana ni kwamba watu wamejiandaa kisawasawa kuipokea albamu ya Harmonize ya Monenga Konde Boy, au sio? Ya, unajua ni siku nyingi bwana. Siku nyingi amekuwa mkitangaza hiki kitu na nini, lakini leo mwisho siku imetimia. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa Harmonize ndio hivyo, Harmonize yupo sasa hivi njiani kwenda kuzindua albamu yake ya Afro East, au sio? Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingine.